Mkoa wa Tanga mwaka 2023 tumesajili wanafunzi, jumla wanafunzi 4451, ambapo wanafunzi wa kidato cha sita ambao kati ya hawa kuna wengine wanafunzi wa shule tunasema school candidate na wengine ni private candidate ambao ni wanafunzi wa kujitegemea. Wanafunzi wa shule kwa mwaka huu ni 3962 na wanafunzi wa kujitegemea wako 239 na wanafunzi wa ualimu au ni pamoja ni wale wa shahada pamoja na stashahada wako 240. Kwa hiyo jumla tunapata 4451. Hao wote wamejisajili katika halmashauri zetu zote 11 na kwenye vituo vyetu. Jumla ya vituo vilivyopo ambavyo vimesajiliwa katika mkoa wetu ni vituo 44 vya shule za A-level, ambapo kati ya hizo shule 25 ni za serikali na vituo 19 ni vya private, vya shule za binafsi, Kwa hiyo jumla kuna shule 44 na vyuo viko vyuo vitatu vya shahada na chuo kimoja cha astashahada ambao tuko katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri wale wanafunzi wote wanaokwenda kufanya mtihani huu. Naomba Mungu awabariki, awasaidie waweze kuweza kung'amua mitego ilipo ili waweze kufanya vizuri. Lakini pia nikiwatakia kila laheri pia walimu, nikiwaomba walimu wale wasimamizi waendelee kuwa waaminifu, wafanye kwa uaminifu, kwa uadilifu, lakini pia kwa uzalendo mkubwa, ili mradi tuweze kufanya vizuri katika mkoa wetu wa Tanga. Mkoa wetu wa Tanga kwa mwaka jana tulifanya vizuri sana, kwa sababu mwaka jana kwenye mtihani ya kidato cha sita tuliingiza shule moja 10 bora. Kwa hiyo tunategemea tutafanya vizuri zaidi pia, na tulifaulisha kwa asilimia 98. Kuna wachache ambao waliweza kupata, hawakuweza kupata kufaulu, lakini tunategemea mwaka huu tumejipanga na watafanya vizuri, na ikimpendeza Mungu tunaweza tukaingiza pia shule kwenye 10 bora, tukaingiza shule nyingine nyingi. Serikali iko macho, kuna wafuatiliaji wako makini, wako site saizi. Tunashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI, tunashirikiana na NECTA, watu wa NECTA wako kila wilaya wapo. Kwa sehemu ambazo tuna wasiwasi tunaendelea kudhibiti, lakini tunaendelea kama nilivyoendelea kusema, tunawasisitiza watu waendelee kuwa makini na wawe wazalendo na wawe waaminifu na waadilifu katika kusimamia hili jambo. Niwatakie kila laheri kwamba wanafunzi kwanza, nikijua yale waliojifunza yanawatosha, wajiamini, lakini pia waweze kukumbuka na wategemee, yani wajitegemee, wasitegemee udanganyifu. Lakini pia hata kwa walimu, kwa sababu tunafahamu ili kuweze kuwa na udanganyifu lazima mwalimu amehusika. Kwa hiyo walimu tumeendelea kusisitiziana na ninawaomba tuendelee kuwa waaminifu na waadilifu na wazalendo katika kazi yetu hii, kwa sababu ukifanya udanganyifu kwenye mtihani unaingizia taifa hasara kubwa sana, kwa sababu ni tunakuchukulia kama mhujumu uchumi.